Karibu ili huwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Kutoka mwili uliookotwa baharini ukiwa uchi mpaka kifo cha mtoto aliyekufa akiwa shuleni kwake. Haya ni matukio yenye stori za kusisimua ambayo yatakuacha kinywa wazi, na sisi tunaita matukio yasiyokuwa na ufumbuzi. Mega TV Online leo tutaongelea zaidi vifo vilivyotokea kwa mastaa au wasanii na vyanzo vyake pia. Hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe na umegusa alama ya kengele, yani gusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na uguse hiyo alama ya kengele ambayo itatokea, halafu unaitano on au vipi, ili mradi huo unapata vitu vyote ambavyo tunakuwa tunaviweka update, habari zote ambazo zinagonga headlines, habari zinazo trend hapa hapa ndo mara pake, matukio ya kusisimua hapa hapa Mega TV Online ndo mara pake. Umeona bana. Tukianza na ACA South Africa bana, South Africa imepata tena pigo lingine. Kwa wewe ambaye unazijua hizi hapa taarifa, tunaanza na Costa Titch ambaye pia kifo chake kimekuwa cha kushtukiza sana, yani ghafla alikuwa kwenye show, kwa ambao umebahatika kuona clip, Mnyamwezi alikuwa akiperform na nini, King of Amapiano wa South Africa ambaye ashakuja pia hapa nchini Tanzania akafanya collab na Diamond. Ngoma ikaondoka kinoma noma, ngoma ikabamba, nadhani wengi wetu tunaijua hiyo ngoma, lakini mwisho wa siku akuishia hapo, akafanya ngoma na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede Muhindi wa Kusini. Umeona bana, akafanya ngoma kama mbili hivyo, akashuti chupa na nini, ngoma pia zikatamba kinoma noma. Mnyamwezi akawa amerudi zake SA au South Africa kwa ajili ya kuendelea na ratiba zake za hapa na pale kimziki na nini. Umeona miaka kibao Mnyamwezi hajatua Bongo. So hivi juzi kati ndo kifo chake kimetokea kwa clip ambazo tuliweza kuiona wote, ikiwa imeshutiwa na watu ambao walikuwepo pale kwenye show. Jamaa ameanguka na ugonjwa fulani hivi ambao dokta wake kadai kwamba alikuwa ni kifafa, yani jamaa anaumwa kifafa, ndio kitu ambacho kimeweza kumsababishia jamaa umauti wake mpaka kufariki. Umeona dokta wake ambaye mwisho wa siku aliweza kutoa info kwamba jamaa alikuwa anaumwa ugonjwa wa kifafa, ambapo angewaiwa pale au angeanguka vizuri, mwisho wa siku jamaa angepona, sababu ni ugonjwa ambao unamkuta mtu ndani ya dakika kadhaa tu mtu anarudi kwenye hali yake, na kama ni kama ambapo atatolewa akaweka kwenye hewa safi na nini, mwisho wa siku fresh hali yake inarudi, inakuwaga hivyo. Na wengi wanasema kwamba ugonjwa wa kifafa unaga tiba, ni kwamba ukishakukuta ndio umekuta, ila kama ni mtoto mdogo kuna uwezekano mkubwa wa kupona, ila lakini kama ukiwa tayari umeshakuwa mkubwa au kama ugonjwa ukikuanza ukubwani, hilo ni tatizo. Umeona bana. Kwa hiyo hiyo ni namba moja, msiba au tukio lililotokea kwa msanii Costa Titch, King of Amapiano wa South Africa, ambaye ilikuwa hivyo, leo tupo naye. So kifo chake kinasikitisha kinoma noma. Lakini tukienda namba mbili ni kwa Mnyamwezi AKA au Haka, jamaa ambaye pia ni South Africa. South Africa wamepoteza watu wawili wakubwa, wasanii wawili wakubwa kwenye taifa lao. Umeona bana, jamaa ambaye pia tuweza kuona amefariki kwa kupigwa risasi akiwa anajiandaa kwenda kwenye show yake, anatoka mgawani kula na nini. Nadhani wengi tuliona hiyo clip ambayo ilisambaa, ilishutiwa na kamera hizi CCTV kamera. Mwisho wa siku na jamaa alikuja pale akampiga risasi na nini, jamaa akaweza kufa pale pale mpaka wanafika hospitali jamaa ashakata roho. Umeona bana. Kwa haka pia kifo chake kinasisimua na chanzo chake ndo kama hivyo cha kupigwa risasi. Tukirudi nyuma zaidi hapa Bongo Tanzania na kuletea namba 3, chanzo cha kifo cha kusisimua cha Steven Kanumba ambaye pia kabla mauti haujamkumba alikuwa fresh kabisa. Jioni alikuwa na watu wake kama kawaida, wametoka pia na mtu wake ambaye alikuwa naye Lulu. Umeona bana, hasa amerudi nyumbani ndio ikatokea mambo ya ugomvi kama vile nadhani kwa ambao tulisikia na wengine ambao hawakusikia, ndo sasa tunakufumbua hapa kwamba Steven Kanumba alikuwa kidogo na ugomvi nyumbani kwake na mtu wake ambaye alikuwa naye ambaye sasa hivi ni mke wa Majizo. So mwingine ni bidada Lulu ambaye walianza kuigiza kitambo kitambo na Steven Kanumba toka akiwa mdogo, yani Kanumba ndo kamtoa enzi hizo. Umeona bana, ambapo ugomvi wao ulitokea chumbani wawili yao, Hii mambo ya kugombana kusukumana na nini, ndipo Lulu akawa amemsukuma vibaya Kanumba, na mwisho wa siku akawa ameanguka chini, akaangukia kisogo, na mwisho wa siku ndani ya kichwa au ndani ya fuvu la kichwa kuna vitu vika hivyo, yani mwisho wa siku ndo mpaka umauti ukatokea. Na kesho yake tukaweza kusambaziwa habari kwamba Kanumba kafariki na chanzo chake imekuwa ni hivi na hivi. Na mwisho wa siku Lulu pia alikamatwa, kupelekwa polisi, kesi yake na mpaka akaenda gerezani na baadaye kutoka. So hicho ndo chanzo cha kifo cha kusisimua marehemu Kanumba ambavyo alifariki. Pia alikuwa vizuri, lakini ni siku moja tu akafariki bila kuumwa wala nini ilitokea. Umeona bana, kwa ndo hivyo. Tuenda namba 4, tunamvuta mshikaji mmoja ambaye alitamba hapa hapa Bongo nchini Tanzania kwa uwezo wake wa kurap na freestyle na ngoma zake kubamba kinoma noma. Uso mwingine ni King Herbert Mangwea, umeona bana, ambaye pia huyu jamaa kuwa anaumwa. Kwa wale ambao tunajua historia yake, jamaa alienda South Africa akiwa amepeleka mzigo, yani akiwa amebeba madawa ya kulevya katika tumbo, umeona bana, ambapo kule ilitokea mushkeli na nini, mwisho wa siku wauni wakamtaitisha na nini, wakamwambia anywe chai ya moto, ambapo jamaa alipokunywa chai ya moto ikatokea mushkeli tumboni, alikuwa tayari na kete ambazo baadhi zilipasuka za madawa ya kulevya, kitu ambacho kilipelekea umauti wake jamaa mpaka ulibongo anarudi akiwa hayuko hai tena, umeona bana. Kwa hiyo ni noma, ni noma, ni noma. Tunavuta kisa au tukio namba 5 kwa jamaa fulani hivi ambaye alikuwa na swaga za oh mama Sharo Milionea, ambaye pia alikuwa haumwi, ila umauti wake utokana na ajali ambapo alikuwa kwenye gari yake akitokea kijijini kwao kurudi Dar es Salaam. Mwisho wa siku jamaa vumvamu kapata ajali, mwisho wa siku jamaa kafia pale pale. Sharo Milionea wengi tutamkumbuka sana kwa vitu ambavyo alikuwa anafanya vya tofauti, kitu ambacho alikileta na kikahiti Bongo kwenye tasnia ya comedy. Watu walikuwa wanapenda sana mambo yake yale ya kuweka sharobaro fulani hivi line line, lakini mipango ya Mungu haina makosa. Hicho ndo chanzo cha Sharo Milionea mpaka kupatwa na umauti, yani alipata ajali akiwa kwenye gari yake akitokea kijijini kwao kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea mambo yake ya hapa na pale, umeona bana. Namba 6 tunamvuta jamaa ambaye anaitwa Golden Frederick Mbunda, maarufu kama Godzilla. Jamaa pia tutamkumbuka kinoma noma kwa mengi ambayo aliyofanya. Wadau mikoani huko ngoma zake wanazicheza sana hadi leo. Godzilla, God Zizi, umeona bana. Jamaa alikuwa pia king of the freestyle hapa Bongo, alikuwa anajua kinoma noma, fiesta zote kasumbua. Jamaa pia alikuwa haumwi au vipi bana. Mwisho wa siku jamaa pia ilisikika tu kwamba jamaa kafariki, ambapo siku aliyofariki ni siku ambayo alitoka kufanya interview Clouds FM, alitoka kuachia ngoma yake, umeona bana. Ila alipotoka tu kwenye interview jamaa hakuwa sawa kabisa kwa ambao walimuona au ambao walikuwa nao. Jamaa Gazizi au Godzilla alipofika nyumbani alijifungia ndani, na kabla ya kuja kucha tu simu zikaita kwamba jamaa hayupo naye duniani, yani kama hivyo kafariki. Kwao ni noma, ni noma, ni noma. Namba 7 tunamvuta Juma Kiroko almaarufu kama Sajuki, mume wa Wastara ambaye pia aliteka soko la Bongo Movie mpaka kuchukua tuzo akiwa na mke wake wa Wastara pamoja na mtoto wao ambao walifanya vizuri kinoma noma, ila jamaa aliugua kwa muda mrefu sana. Sajuki aliugua kinoma noma hadi akakonda sana jamani, kwamba mwisho siku hata ulikuwa ukionyesha kwamba yule pale ni Sajuki ungeweza kukataa, yani alikonda kinoma noma, na mwisho wa siku ndio kipindi hicho hicho akapatwa na umauti, ambapo wakatangaza kwamba Sajuki hatupo naye au Juma Kiroko ametangulia mbele za haki, umeona bana. Ila yeye ni tofauti na watu wengine ambao wao wamefariki ghafla tu, walikuwa wazima, watu wanapiga nao story, mwisho wa siku wanakuja tu kuambiwa kwamba fulani kafariki. Unajua ni kitu ambacho inauma kinoma noma, na hata vile vile Sajuki pia iliwauma watu kinoma noma, sababu ni mtu ambaye alipendwa na watu sababu ya zile movie zake, ucheshi wake aliokuwa nao na utashi ambao Mungu alikuwa amemjalia kipaji na nini, umeona bana. Kwa ni hivyo, Sajuki pia story yake au mkasa wake mpaka kifo chake kinatokea, ilikuwa ni hivyo. Namba 8 kwa producer Pancho Latino ambaye pia kifo chake kiliwashangaza watu kinoma noma, sababu alikuwa ni mzima fresh kabisa na mpaka kifo au mauti unamkuta alikuwa na watu wa kila bata sehemu fulani hivi ya kujidai, ambapo walikuwa ilikuwa ni kwenye ufukwe wa bahari, ambapo baada ya kula dagi zao na nini, jamaa alijisikia kwenda kuoga na nini, kumbe ndo kifo kilikuwa kinamuita kwenda majini na nini. Inasemekana kama alikuwa ashalewa sana, mwisho wa siku alienda mpaka maji marefu, kurudi ikashindikana. Baadaye watu kushtuka, Pancho yuko wapi na nini, wanaangalia kule mbali, wanaona kama mtu anaelea juu juu, ndo kwenda kumfuatilia Pancho anamkuta tayari ashafariki. Umeona bana. So jamaa pia kifo chake kiliwashangaza watu kinoma noma, watu hawakutegemea, sababu alikuwa batani, alikuwa haumwi, ndio kawa hivyo. So hicho pia ni chanzo cha kifo cha kusisimua cha Pancho producer Latino. Umeona bana. Kuwa wa kwanza kuzipata habari kama hizi zinazo trend, matukio ya kusisimua, story kama hizi hapa hivi, au unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Hakikisha tu umesubscribe, yani gusa maneno mekundu chini ya video yako ile kwa subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele, iguse, iturn on ili uwe unapata habari na video zote ambazo zinazo trend hapa town unakuwa unazipata kiurahisi kabisa kupitia hiyo hiyo simu yako, notification au taarifa inakujia. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa TikTok Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia Instagram Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia kwenye page yetu ya Facebook Mega TV Online au Mega 255. Unakuwa umetisha kinoma noma. Na mimi nikutakia siku njema mtu wangu, tuko pamoja na asante sana. Chao.